Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ikiwa tukiwa tunaendelea na faslu ya kwanza katika kuelezea adabu ya mwanafunzi aweje katika safari yake ya kutafuta ilmu, shekhe katika ushekhe wake aweje katika kuendeleza harakati za kusimamia dini. Tulifikia katika ukurasa wa 18 kwenye hadithi inayosema faqad qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam li Umar. Ni hapo? Naam. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Umar ma jaaka min hadha al-mali wa anta ghairi mushrifi wala sa'ilihi fakhudhuhu wama la fala tutbi'uhu nafsaka. Nakumbuka hii hadithi tulishasoma katika vitabu vya hadithi. Mtume alimwambia Saidna Umar kwamba ma jaaka min hadha almali, chochote kitakachokuijia kinachotokana na mali, ukaletewa labda mali, wa anta ghairi mushrifi, na wewe mali ile imekuijia si kwamba ulikuwa ni mwenye kuisubiri au kuitafuta au na mpango nayo, labda kuna mambo fulani ulifanya huko ukawa unasubiria sasa kuna pesa itakuja, yani imekuja tu. Wa anta ghairi mushrifi, ulikuwa si kwamba unaisubiria sawa sawa, wala sailihi, wala mali hiyo imekuja ulikuwa huna, sio umeiomba sehemu kwa mtu tu labda akaja akakupa. Mtume anasema ikikujia pesa kwa mtindo huo au mfano wa mali yoyote, fakhudhuhu, chukua. Wama la, na kile ambacho kimekuja tofauti na namna hiyo, ambayo mali haikuja kwa mazingira hayo, fala tutbi'uhu nafsaka, nafsi yako usiifuatishe katika vitu ambavyo sawa haviko katika utaratibu. Maana yake nini sasa? Sawa, ikija pesa yenyewe ukienda kuitafuta, chukua, si mtu kakuletea, sawa, pokea. Tena ile hadithi inaendelea hapa, imekuja kama kiduku hivi, sawa, ipokee, itumie, na kama vipi una shida nayo itoe sadaka. Kule hadithi iliendelea hivyo, si ndio hivyo? Nakumbuka. Tumeelewana uzuri hapo. Kinyume na hapo, usianze kwenda kwenye milango ya watu, ya wafalme. Ndio ilikuwa lengo hilo, sawa. Mfalme mwenyewe, yani hao watu wenye mamlaka, kama ndio tulivyosema, akija mwenyewe huko mbunge nani na wengine na wengine kukuletea Kwa sababu kathamini kazi yako, kaona huyu bwana anajituma katika harakati na za dini, na mimi napeleka hii kwa sababu ya kutafuta radhi za nani? Za Allah. Pokea, sikakuletea mwenyewe bwana. Ulikuwa uende kumuomba, hujaenda kumuomba, wala ulikuwa hauna mpango nayo harakati fulani fulani, labda huko, imekuja yenyewe tu. Akikuletea chukua. Kinyume na hivyo usiende kutafuta kwenye wasumbua watu huko. Kwa sawa? Tulia. Unajua hata swala hili la kuombaomba kwenye Uislamu halifai ila kwa dharura maalum. Nakumbuka kuna hadithi tumezisoma kwenye Riyadhu Salihin, kwenye Bulughu na shaka Mukhtarul Hadith. Yaani mtu afikie dharura za kuomba, kuna vigezo fulani fulani vya kumfanya mtu akaombe, lakini pia hata hivyo ataangalia unaenda kuomba kwa nani. Sasa sio kuombaomba tu. Kuna linyama linaenda linanofolewa katika uso, sivyo? Kila unavoomba tu mwisho unabaki mifupa mitupu, siku ya kiyama unafufuka una nyama. Nini hizo hadithi zikiashiria? Tufanye kazi. Hadithi zinaashiria tufanye kazi. Yaani hata paka imebidi kuomba bwana. Kuna dharura imekukuta kama mwanadamu, na watu si wanaona juhudi zako bwana, unahangaika. Sawa? Kwa kuomba kumeruhusiwa katika Uislamu, lakini kuna taratibu zake. Sio kuomba tu kuomba tu mpaka tunachosha kwenye milango ya watu wenye fedha. Sawa? Na wenyewe wanakuwaga wanajua zikishafika baadhi ya nyakati fulani fulani, misimu fulani fulani, sasa hapa wanatoka kundi hili na kuja kundi hili. Sawa? Alafu lazima tuwe tuna mipango ya kutuingizia pesa, tusi tunategemea kuomba. Wakifa wale ambao tunawaomba, haya wanatufadhili, wakishakufa tunatafuta wengine tena. Ndio pale anakuwa na mipango yake imefeli kama mwanadamu, mambo yote yanaenda katika mashia, matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona akikunyima unatengeneza chuki, kumbe hana. Sasa nini? Tutengeneze uchumi sasa, tutengeneze uchumi. Alafu uone kama yeye mwenyewe tajiri akitoka kule kukutafuta wewe, unajisikia faraja fulani. Katoka yeye mwenyewe kule, hodi ustadhi, nimekuja na amana yako hii kidogo, chukua. Aoni inaingiza furaha kuliko kuwa na milango kila siku hodi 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 hodi. Inapunguza heshima kwa ustadhi, kwa shekhe. Sawa. Kwa Sayyidina Umar alikuwa anaelezwa haya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa gharadu Sufyan rahimahullah min dhalik tahdhiru. Sawa. Sufyan Thauri katika hayo aliyoyasema, sawa, lengo lake kubwa ilikuwa ni kutoa nini? Tahadhari min hadha, katika jambo hili la kuombaomba. So nakumbuka maneno yake anasema, kuntu utitu fahama alquran, nilikuwa nimefanyeje? Nimepewa ufahamu wa kuijua ilmu ya Qur'an. Falamma qabiltu surratu sulibtuhu, pindi nilipokuwa nikipokea pokea fedha kutoka kwa watawala nikanyakuliwa ule ufahamu. Fastamsik rahimakallahu ta'ala bilurwati luthqa, shikana na kamba madhubuti al-asima, sawa, itakayokuzuia na kukuhifadhi min hadhihi shawaibu, kutokana na huku mvurugo. Maana ni mvurugo. Ukishajizoesha kuwa unakwenda kwenda kupewa pewa vipesa, Vinakuvuruga, kuna vitu vitapungua kwako, heshima ya elimu yako itapungua, na ufahamu katika dini itafikia wakati utanyang'anywa. Kwa alikuwa anasema wa gharadu Sufyani rahimahullahu min dhalika tahadhiru, lengo ilikuwa ni kufanyeje? Kutahadharisha umma min hadha, kutokana na tabia hii, lakini pia watabkitu na nafsuhu, na kuilaumu nafsi yake, ala ma sanaa, kwa kile alichokuwa akikifanya. Ni mwanachuoni huyo, alijikuta kwamba alitereza, na hii lazima kwa mtu mwenye kujitambua, ukiona umetereza, ulifanya kitendo ambacho sicho sawa sawa, urejee. Unaona yeye aliingia kwenye hii hali akaandika, anawatahadharisha wenzake wasiingie kule alipoingia. Si shekhe huyu, mwanachuoni tena mkubwa katika waja wema, alijikuta ameingia huko. Anasema nilipoteza dini, mwelekeo wa dini wangu ulipotea kwa kukaa na kuwakumbatia matajiri kila siku, kupokea viposho na nini, vikanisababisha dini yangu ikawa ndogo. Sawa. Sasa alikuwa anatahadharisha watu katika jambo hili, lakini watabikitu nafsuhu ala ma sana, na kuilaumu nafsi yake kwa kile alichokifanya. Si nafuu yeye kakumbuka bwana. Kuna watu hata wakumbuki yani. Yaani kukumbuka kama alitereza, sasa anatahadharisha na watu, jamani, mimi jamani, mwanzoni nilikuwa na hali fulani, na hiyo hali kwa kweli sio nzuri, nimeona hasara yake, na ilaumu nafsi yangu, lakini na pia nyewe wenzangu na kupendeni kwa ajili ya Allah, msiwe hivyo. Sawa. Haya maneno ya juu unaona yanaendelea ukurasa wa 19. Sawa. Min hadhihi shawaibu bi an takuna ma'a badhlul juhdi fil ikhlas, na iwe ni pamoja na kutoa juhudi kubwa katika kutafuta ikhlas. Fil ikhlas, katika nini? Yani utachokifanya ukifanye kwa ikhlasi, jiepushe na huu mvurugo. Min hadhihi shawaibu, huu mchanganyiko wa kuja kukuvuruga, kuchanganya katika nia, vitu vya ovyo ovyo vinaingia. Sawa. Sasa utashikana kwa vipi? Kama alivyosema, fastamsik rahimakallahu ta'ala bil urwati al-uthqa al-asimati min hadhihi shawaibu. Utashikana vipi? Bi an takuna ma'a badhalul juhdi, utashikana pamoja na kujitoa juhudi kubwa fil ikhlas, katika kutafuta nini? Katika kufanya ikhlas katika mambo yako. Shadidil khawf, ukiwa ni mwingi wa hofu, min nawaqidhihi, kutokana na vile vile kuja kutengua ile ikhlasi yako, kuja kutengua ile amali yako unaifanya. Sawa. Alafu adhima al-iftiqari, uwe ni mwingi wa kuhitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal iltijai ilayhi subhanahu, na kujielekeza kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Adhima al-iftiqari, uwe ni mwingi wa kuhitajia kwa Allah, waliltijai ilayhi subhanahu, kuelekea kwake, kujielekeza kwake Allah, kukimbilia kwake katika kila linalokukuta. Sawa. Hatujakataa kusaidiana, kwa sababu Qur'ani imesemaje? Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Kusaidiana sikupo. Sawa. Katika yale tunayoyaweza, sheria ikaje ikatueleza, tunasaidiana kwa utaratibu upi? Sawa. Sio kwamba umeelewa aya hii kwamba wataawanu ala albirri, tusaidiane, basi ndio sasa wasumbue watu kwenye milango yao. Sawa, kuna utaratibu wake. Sawa.
Kanzu zinapishana tu, kundi hili kundi lile. Lazima tutafakari uchumi, lazima tuwe tuna mipango ya kutuingizia pesa kama maustadhi, walimu, tuwe tuna mipango, tupunguze kidogo mazingira hayo, na iwe hitajio letu hasa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye hatuambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, pekee tu kwake ndio tumwabudu na pekee tu kwake ndio tumuombe msaada. Kuna mambo ambayo hayawezi kutoka msaada isipokuwa ni kwake tu. Kuna baadhi ya vitu vichache vichache tunaweza tukasaidiana katika vile Mola ametupa uwezo wa sisi kama sisi kusaidiana, lakini iwe kimbilio lako sana ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yu'tharu an Sufyani ibn Sa'id ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, na imepokelewa athari. Athari ni maneno yameelezwa kutoka kwa hawa ndugu zetu wanachuoni salaf saleh. Hadithi inaweza kuwa mazungumzo au tukio, inaweza kuwa ni maneno au tukio fulani, inaitwa athari. Kwa wayutharu an Sufyani ibn Sa'id ath-Thawri rahimahullahu ta'ala qawluhu, pokelewa kauli yake, anasema ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati. Ma alajtu shay'an, hakuna kitu kilichonisumbua mimi kunipa tabu katika kukiweka sawa, kuangalia hila na mbinu ya kukinyoosha ambayo ni kigumu. Ashadda alayya, kilichokuwa kigumu sana, min niyyati, kama nia yangu. Ni kweli nia ikhlas ni jambo kubwa sana, ni jambo zito. Unaonaje ukiwa umepoteza ufunguo wa nyumba kwenye mlango, sawa, unataka kuingia ndani, so unaona namna ile unavyopita kutafuta njia na nini ili uweze mara kuvunja mlango uingie ndani, so unaona tabu unaipata. Ndio anasema ma alajtu shay'an, yani hakutaki kitu kilichonisumbua katika kuangalia namna zake ili niweze kukifanikiwa. Ashadda alayya, kilichokuwa ni kigumu sana kwangu, min niyati, kuliko nia yangu, ikhlasi yangu. Ikhlasi sio mchezo. Sasa maana ya maneno Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah anasema wa fi maana dhalik, na maana ya katika jambo hilo analizungumzia huyu bwana akasema, ma adri, kwa kweli sijui, sifahamu, hal huwa qawlu akhar, je, hayo maneno ni maneno ya mtu mwingine, au nukila bil maana, au yamenakiliwa kwa maana. Maneno gani hayo? Yaqulu ma alajtu nafsi ala shay'in ashadda min mualajatha ala al-ikhlas. Sawa, hakuna kitu kilichonisumbua zaidi katika nafsi yangu kama vile nilivyopata tabu katika kushughulika na ikhlas katika nafsi yangu, yani nafsi yangu iwe imebeba ikhlasi ya kweli. Ma alajtu nafsi ala shay'in ashadda min mualajatiha, hakuna kitu kilichonisumbua katika nafsi yangu katika kuiweka sawa nafsi. Sawa. Ma alajtu nafsi ala shay'in ashadda min mualajatiha ala ikhlas. Makusudia maneno hayo kwamba hakuna kitu kilichokuwa kigumu zaidi juu yangu kama kuitengeneza nafsi na kuiweka sawa katika Kila nitachokifanya kiwe kimetokana na ikhlasi safi katika moyo wangu. Umeelewa maana yake? Umeelewa? Unajua hizi nafsi zetu hizi tunatakiwa tupambane nazo sana. Katika nini? Katika kuziweka safi nia zetu na ikhlasi zetu tunapoyafanya mambo. Si mengi tunafanya kwa ria bana, si ndio hivyo? Mengi tunafanya kwa ria, tujulikane, tusifiwe, kwamba fulani anafanya, wa fulani, wakina fulani na wakina fulani wenyewe ndio kiboko katika mambo. Nani, nani, nani? Sisi ndio tumekuja hapa tumeyafanya mambo. Nani alifanya vitu kama tumefanya sisi? Ndio maneno yetu haya. Sasa hiyo haitusaidii kitu kama tutayasema hayo kwa nia ya kujitukuza. Lakini wakati mwingine inaweza kuwa hukusudii hivyo ria, unakusudia kuhamasisha, kuwashajisha na wengine wafanye, lakini ndio usiingize chuki. Ukiona wengine wanafanya mfano hayo unafanya wewe, usiingize chuki. Ukiingiza chuki tu tayari tunajua kumbe wewe ulikuwa unasema vile, ulikuwa na matatizo yako yani umejenga kitu katika nafsi yako kwamba hakuna sasa mwingine ana uwezo ya kuyafanya hayo isipokuwa ndio wewe, na wewe ndio mwanzilishi, na wewe ndio kila kitu. Ukishakuwa na hayo kwamba mimi ndio nimeanzisha, nani hapa? Kulikuwa hakuna mpango hapa wote, mimi hapa. So alikuwa umelala tu hawa. Lakini wewe umeyafanya hayo ili watu wakusifu, au umefanya hayo kwa kutafuta akhera yako? Kwa sababu tunaishi muda mfupi. Sasa hizi akti tunazozitengeneza katika kutengeneza dini, na huku tuna akti nyingi hizi ria, utakuja kupata hasara mwenyewe. Innama baghyukum ala anfusikum. Huu uhuni unaofanya katika kuharibu mambo yako unayofanya ya dini kwa kuingiza ria, kwa kweli hizi hasara haziendi kwa mtu mwingine, ni kwa wewe mwenyewe tu, zinarudi kwako na kuwa hamna kitu. Kasarabin, sawa, inakuwa kama nini? Kwa kweli ni jambo la kumwomba Allah atupe nguvu tuweze kufanikiwa kuzitatua nafsi zetu, kuzitengeneza nafsi zetu zielekee katika ikhlas. Hizi nafsi hizi zina asili ya kibri. Sawa? Nafsi zetu zina asili ya nini? Ya kibri. Sasa wewe upambane na nafsi yako. Mola anasema wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Aya ya kwanza hii inakwambia bwana, pambana nafsi yako. Nafsi inapenda hawa. Hawa ndo katika jumla hayo kupata sifa sifa, kusifiwa sifiwa, kwa sababu kuna kitu umekifanya wengine hawajafanya, basi wewe sasa nafsi inajiona kwamba hakuna sasa mwingine. Yaani ukiishaona hiyo ujubu ya namna katika roho yako, ujue ndio vimesha kufa vile. Yaani thawabu zake wewe unalipiwa hapa hapa duniani. Akhera kule hakuna fungu. Sababu inna nafsa la ammaratun bisu. Nafsi inaamrisha nini? Mambo ya uovu. Sasa pambana na nafsi yako kuweka sawa. Wa hadha bimaana kalamu Sufyan, na hii ndio ilikuwa maana ya maneno ya Sufyan Thauri. Lianna al-ikhlasu shadid, kwa sababu ikhlasu ni kitu kizito, watu wengi kinatushinda, sivyo? Lakini bado tunataka tupigane na tufanye juhudi kuhakikisha kila kitu chetu tunakifanya kwa ikhlasu, sio kwa ria. Na utamuona mtu atayafanya mambo kwa ikhlasu, utamuona sawa, utamuona tu, utaingia kwenye moyo wake, lakini kuna vitu vitakuashiria kuona kwa kweli huyu bwana zaidi ya kwenye moyo anayajua Allah, lakini anafanya kwa ikhlas. Na kuna mwingine hata kama hajasema, unajua tu huyu bwana anafanya ria tu. Anafanya nini? Ria. Walihadha man qala la ilaha illa Allah khalisa min qalbihi, Mtume anasema, na kwa ajili hiyo ndio maana Mtume akasema mwenye kusema la ilaha illa Allah khalisa, kwa ikhlas, min qalbihi, kutoka katika moyo wake, fa innahu yadkhulu aljanna, Huyo mtu ataingia peponi kwa la ilaha illa Allah. Si watu wangeenda wote peponi. Lakini unajua kwa nini watu wengi sio wataenda peponi na wametamka la ilaha ile ikhlas? Si ndio tabu hiyo? Sababu ikhlas inataka utengeneze kwanza moyo, na nyoyo zetu chafu. Mtume Muhammad alifanyaje? Wayuzakihim, alianza kuzitakasa nini? Nafsi. Alafu wayuallimuhumul kitaba wal hikma, alianza kuwavisha wanafunzi wake ilmu ya tazkia, ilmu ya nini? Ya akhlaq, adabu. Ingekuwa tu hivyo, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, rais. Si watu wengi wamesema la ilaha illa Allah, sasa ndio wataenda peponi. Kusema la ilaha illa Allah kunataka awe alisema khalisan min qalbihi, kwa ikhlasi kutoka katika moyo wake. Fa innahu yadkhulu aljanna, kwa sababu yeye ataingia peponi. Sawa, kwa kutamka hivyo, ukisema la ilaha illa Allah kwa ikhlas, pepo utaingia. Sawa. Wa huwa as'adu nnas bishafaati nabii sallallahu alaihi wasallam, na ni katika watu wataopata bahati ya kusaadika kunadi saada kwa shafaa ya Mtume Muhammad. Sasa upate shafaa ya Mtume kirahisi hivi hivi, si unaona kama haiwezekani, si ndio hivyo? Tumeelewana hapo? Kwa kazi kubwa hapa tumesoma ni nini? Kutengeneza nafsi zetu, mambo yetu tukiyafanya yatoke katika moyo, sio kwa kujionesha na kutaka sifa kwenye jamii na kuzunguka. Wa an Umara ibn Dhari annahu qala liwalidihi, kutoka kwa Umara ibn Dhari, hakika yeye alisema kumwambia mzazi wake, baba yake, ya abi, e baba yangu, ma laka idha wa'adhta an-nasa akhadhahumul bukaa wa idha wa'adhahum ghayraka la yabkuna. Umeelewa hiyo swali? Anasema baba, mimi nakuona wewe ukitoa mawaidha kuwapa watu, kuwatolea mawaidha watu, akhadhahumul bukaa, wanashikwa na vilio, yale mawaidha yanaingia kwenye nyoyo, watu wanalia. Ukitoa mawaidha nakuona hivyo watu wanalia. Sasa nimeona nikuulize baba, wa idha wa'adhahum ghairaka, lakini wasiokuwa wewe, wenzako huko tofauti na wewe, wakitoa mawaidha la yabkuna, watu hawa la walii, watu wafanyeje? Hawalii kabisa. Hii baba vipi? Imekaaje baba? Faqala, akasema kumjibu mwanaye, ya bunayya, kitoto changu, laisat naihatu thakla mithla naihatu almustaajara. Sawa, laisat naihatu thakla, haikuwa kilio cha mtu anaolia kwa kufiwa labda na mwanaye au na mama yake au na baba yake au na mkewe au mume, mke kafiwa na mumewe au mtu wako wa karibu, shekhe wako. Sawa, haikuwa kilio hicho mithla naihatu, ni sawa na kilio almustajara cha yule alokodishwa. So unajua kuna watu wanakodisha watu kuja kulia. Hivi yule anaokodishwa kuja kulia msibani na huyu ambaye Anauliwa kwa sababu kafiwa na mwanae au mtoto wake, nani, mme wake au mama yake. Hivi vilio nani analia kiukweli ukweli hapa? Yule aliofiwa na mwanae ndio analia kifo. Huyu analia ile iko kazini. Yule analia kwa sababu yuko wapi? Kapewa fedha. Ni kilio cha ujira kile. Maana kama kulia sana, ataambia bwana nimekupa hela yangu alafu hata ukulia vizuri. Sasa kwa sababu leo kuna kampuni za vilio. Zipo kampuni za watu kuwakodisha kufanyaje? Kulia. Zipo. Zamani huko zilikuwepo na mpaka sasa zimepandishwa chati zaidi. Watu wanakodisha wakuja kulia. Shekha analia unafikiri ndugu yake, lakini kile kilio hakiwezi kufanana na huyu anaulia kafiwa na ndugu yake kiukweli. Huyu atalia kiukweli, huyu analia kiusanii. Kwa sababu yuko katika sanaa ya pesa. Umemwelewa sasa jawabu alivyomlipa? Umeelewa jawabu alivyomjibu mwanae? Umeelewa nini sasa? Ina maana hapa mtoto ameuliza swali, baba, ukitoa mawaidha wewe watu wanalia. Sasa yanawaathiri yale mawaidha. Lakini wengine wakitoa watu wanawakimbia. Sawa sawa, wanaoathiriki wao. Sasa baba, hii nini? Jawabu ndio lile akasema, mwanangu. Sawa. Mwenye kulia kwa kufiwa na mtu wake wa karibu, ima mtoto au baba au yoyote wa karibu, huyu atalia kilio cha kweli. Lakini huyu mwenye kulia kwa kuajiriwa, sidhani kama atakuwa analia kilio cha kweli. Mmeelewa maana yake? Sasa hebu tutakuja kuona kama mkuelewa. Wafakaka Allahu liyurshidaka amin. Akuwafikishe Mwenyezi Mungu lirushidaka, na akuongoze amin. Lirushudika, andikeni lirushudika, lirushudika, sawa. Wafakaka Allahu lirushudika amin. Sharhu, sharehe nasema hivi: Allahu akbar. Sheikh Uthaymeen anasema Allahu akbar, hadha mithalun adhim, huu ni mfano mkubwa. Annaihatu thakla, mwenye kulia kwa kufiwa, yani anamaanisha allati faqadati waladaha, kulia kwa laba kwa mwanamke ambaye amepoteza mtoto wake. Hadhihi tabki bukaan min qalbi, huyu atakuwa analia kilio cha kutoka moyoni. Wanaihatu, na hichi kilio almustaajara cha kukodishwa, ma yuathiru nauhuha, kilio chake hakiwezi kuathiri. Sawa, hakiwezi kufanyaje? Wala bukauha, wala kilio chake hakiwezi kuwa na uzito, liannaha tasnau albukaa, kwa sababu yeye ametengeneza usanii wake wa kilio. Sawa, maana yake nini? Kuna watu wanatoa mawaidha kwa lengo la kufikisha ujumbe wa Allah kwa ikhlasi kutoka katika moyo wao. Umeelewa maana yake? Na kuna mwingine anatoa mawaidha hana, yani hayatoki kwenye moyo, hayatoki kwenye nini? Kwenye moyo, ila ni nini? Anayatoa ili asifiwe pale, aonekane naye katoa nani? Yule ni kiboko yule, anataka asifiwe, jamii pale ijue kama ana maelimu na alisomaga kwa mashehe wakubwa wakubwa sana. Sawa sawa, msimfanyie mchezo, ana elimu kubwa na hamna mtu atanifikia. Na anasema kabisa mimi hapa, na anajipiga na kifua, kwa kweli hapa. Sasa huyu hata akitoa mawaidha ni sawa sana yule mwenye kilio cha nini? Cha nini? Cha kukodisha. Yaani analia sio kilio cha kutoka katika moyo. Sawa sawa. Na huyu anaotoa mawaidha anatoa kutoka katika moyo wake, kwa sababu anataraji yeye thawabu za kiakhera kule, hataki malipo ya kidu.
Ya kidunia, kwamba hataki kusifiwa wala hana shida na kupata ujiko wa aina yoyote. Yeye lengo lake anatoa mawaidha kutoka katika moyo. Lakini kuna watu wanatoa mawaidha ili watake kujulikana, shuhura, umaarufu. Hawa wale kutoa mawaidha kwa ikhlas lazima yatawaathiri watu, kwa sababu mawaidha yanatoka kwenye nyoyo yanaenda kwenye nyoyo moja kwa moja. Na huyu kilio cha kutengeneza hakiwezi kuathiri hao wengine, kwa sababu analia kilio cha nini? Cha kutengeneza. Kinakuwa hakina athari kwenye nini? Kwenye jamii na nyoyo za watu, kwa sababu huyu anatoa mawaidha ili aonekane amepiga sana, na wale wafasi wake wanamharibu pia. Umetandika vibaya sana. Umetandika vibaya sana. Hey, taarifa zitakuwa zimewafikia Na wewe unauliza maana yale mawaidha yalikuwa ni ya kuwapiga watu, sio mawaidha ya kutafuta radhi za nani, kwamba haya ninafikisha ni lengo la kutengeneza moyo wangu na kutengeneza nyoyo za Waislamu zipate kuathirika, tubadilishe maisha yetu kuelekea kwa Allah. Kumbe wewe lengo lako ilikuwa ni kufumua yale mawaidha, kuna watu unawalenga, ndio mawaidha yetu imebaki hayo. Ndio maana hatuathiriki. Utatoa aya nyingi sana, kumbe tunawapiga watu madongo na nini. Sasa haya yote inatakiwa bado tuko hai, tupambane katika kufanyeje, kuzitengeneza nafsi zetu. Tukitoa mawaidha iwe ni kwa lillahi taala, kwa ikhlas, na yatawaathiri watu. Lakini kama unatoa darasa zako ili watu wakujue, watu wakusifie, yule ndio mwenyewe, bana, si unaona kwanza ni mtu ana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, umekula hasara. Lakini bado una nafasi ya kurejea kutengeneza moyo wako kama uko hai, si ndio hivyo? Walakin mithla hadha alkalami, mfano wa maneno kama haya, alladhi yaridu an salafi, yanayopokelewa kutoka kwa salaf saleh, yajibu an nuhsina dhanna bihim, inapaswa lazima tuwafanyie dhana nzuri, tuwawekee dhana nzuri, wa annahum, na kwamba tujue kwamba hakika ya wao, la yuriduna bidhalika, walikuwa hawakusudii katika hilo walilotolea mfano kama huo, madha, kusifia, anfusihim, nafsi zao, wa innama yuriduna bidhalika hatha nnas ala ikhlas, wenyewe walikuwa wanakusudia kuwahimiza watu katika ala ikhlasi nia, katika kutakasa nia zao, walbu'di ani riyai, na kujitenga mbali na nini, na ria, wama ashbaha dhalika, na mengine yanayofanana na hayo. Sawa. Kwa hiyo tuwadhanie dhana njema, sawa. Wa ila, na kama hatutowadhania dhana njema, lakana hadha tazkiyati linafsi wadhiha, jambo hili litakuwa liliko wazi kabisa kwamba walikuwa wakijisifia nafsi zao, sawa sawa, kwamba wao ndio wanatoa mawaidha kwenye moyo, wengine ndio wanatoa mawaidha sio hayatoki kwenye moyo. Na kutoa mfano ule ni kama mtu anaulia kilio cha kuajiriwa, kwamba wao sasa ndio wanalia, wanatoa mawaidha kwa kutoka katika moyo, mfano wa yule mama aliyofiwa na mtoto wake. Ukitizama unaweza kuona kama ni ria, wanajisifia, sawa, lakini kumbe lengo lao lazima tuwadhanie vizuri, na hiyo ndio kawaida. Ukimwona shekhe maneno yake hujaelewa, usimtukane kwenye mitandao, mfate, mwambie hivi, shekhe, pale ulikusudia nini? Na kabla ya hapo kwanza mdhanie dhana njema. Si unaona kama maneno haya tunafundishwa na Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen kwamba haya ukiyatizama moja kwa moja kwa wazi unaweza kuona kwamba ni tazkia, tazkia linafsi, yani kujitukuza wenyewe nafsi kwa wenyewe kwa wenyewe, yani kuko wazi kwamba wengine wanatoa mawaidha yanatoka mdomoni tu, yanatoka kwenye moyo, si ndio ilikuwa majibu hayo anampa mwanae. Unaweza kuona kama hivyo, mimi ninatoa ndio maana watu wanalia msikitini kitoa mawaidha kwa sababu ya kwangu yanatoka kwenye nini? Kwenye moyo. Alafu hawa ambao nafsi zao wanatoa mawaidha alafu hawalii watu, ina maana mawaidha yao yatoke kwenye nini?
Kwenye moyo ni kama watu walioajiriwa kulia, kilio chao kinakuwa hakitoki kwetu wapi? Moyoni. Auone kama ukiyatizama kwa juu kama imekaa vibaya maneno, ni kama maneno ya kujisifu. Kumbe lengo lake yeye, lengo la salafu saleh ni kufanyeje? Kuwahimiza watu wafanye juhudi katika fanyeje? Katika ikhlas. Sasa kwa hiyo kikubwa hapa tulikuwa tunafundishwa tusiwe pesi. Utapoona maneno ya shekhe imekaa kama kwa mtazamo wako wa nje kama imekaa vibaya hivi, ukaanza kufanyeje? Kuanza kumtukana shekhe, sijui ni mtu wa kujiona, anajisikia. Kuna tahadhari tunaposoma vitabu kama hivi, mnatakiwa muwe makini sana. Hapo umeshapewa tahadhari, maneno yamekaa vibaya, lakini tunaambiwa tufanyeje? Tuweke dhana nzuri kwake, anakusudia vizuri. Kwa nini wewe mfikirie tu vibaya? Tatizo kwa sababu tunaishi kwa chuki, hatuishi kwa mapenzi. Akitoa maneno kama kwako unaona hajakaa vizuri, unamshambulia, unamtukana. Jamani, kila mtu anatafsiri maneno kwa jinsi alivyoyazungumza. Yeye ndo anajua maana ya yale maneno zaidi. Ukiona wewe hujaelewa, mfate kwa lugha nzuri. Ndugu yangu, hivi pale shekhe ulikusudia yale maneno, atakwambia nia yake ni ipi. Sawa. Kwa sisi mashekhe hata kama wakitereza, kwa kuwa sisi ni wanafunzi, hata kama utakuwa shekhe, ukiona maneno yamekaa vibaya aliyozungumza shekhe, usikimbilie kufanyeje? Fanyeje? Kakosea pale. Si ndio mambo yanayoendelea katika dunia sasa hivi? Kakosea pale, yule hafai, yule ana ujubu, yule maneno ya ujubu yale. Ina maana kama tukikaa vibaya, tukisema tuchukue hizi adabu zinazoendelea hivi sasa mitandaoni kwa ya kutukanana, ina maana hapa inabidi tumtukane shekhe. Sawa? Waja wema tuwatukane kwamba walikuwa wanaria, wanajiona. Sawa sawa. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah kwamba hapana, lazima hizi tuzibebe kwa maana nzuri, tusiingie makosani, kwa sababu Mola amesema fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Mola anajua, msizisifie na kuzinyanyua na kuzitakasa nafsi zenu, yeye ndo anajua mbora wenu na mcha Mungu ni nani. Sawa sawa, si tufanye juhudi tu. Kwa hiyo maneno haya ukiyatizama kama imekaa vibaya, lakini salaf anasema rahimahumullah, lakini salafu Mola wa rehemu, la ilmina bimaqamihim, kwa ile elimu yetu tunayoijua, bimaqamihim, kwa daraja zao, wa ikhlasihimu, na ikhlasi zao, yajibu an nahmila ma warada anhum, ni inatupa ulazima uwajibu wa kuyabeba na kuyachukua ma warada anhum, yale yaliyopokelewa kutoka kwao, mimma yuhtamalu hadha almaana alfasid, katika yale ambayo yanayochukulika katika maana mbaya kama hiyo, an nahmilahu ala maana sahih, tuyapeleke tukayatafsiri katika maana nzuri. Haya ni maneno ya nani? Ya Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen akiyafasiri maneno ya nani? Bakr Abu Zaid. Sawa. Anasema la ilmina bimaqamihim, kwa kujua kwetu sisi nafasi zao wale salaf, wa ikhlasihim, na zile ikhlasi zao walizonazo tunawajua. Yajibu an nahmila, inakuwa ni wajibu tubebe tuyachukue, ma warada anhum, yote ambayo yanayokuwa yamepokelewa kutoka kwao, mimma, baadhi ya yale ambayo yuhtamalu, hubeba hadha almaana fasid, maana kama hii mbaya. Mfano kama haya imekaa vibaya, lakini ni kweli wewe mwanafunzi unaruhusiwa kuyachukua kama yalivyo. Anasema Sheikh Muhammad ibn Saleh Uthaymeen kwamba an nahmilahu ala almaana sahih, ni lazima uyabebe, uyapeleke katika uyape tafsiri nzuri, uyape tafsiri japo yenyewe imekaa katika mtindo ambao kwa kweli imekaa katika maana ambayo unaweza kutizama imekaa vibaya, katika maana mbaya, lakini wewe mwanafunzi, mimi na wewe natakiwa tukiyaona haya tufanyeje? Tuyapeleke kwenye maana nzuri, mbaya nzuri. Ndio maneno tunafundishwa na Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen. Sasa kwa nini mambo yanakuwa kinyume? Mambo yanakuwa kinyume kivipi? Ni kwamba maneno ukiona wewe hujaelewa tayari yule shekha anatukanwa.
Unamtukana, unamdhalilisha, unaona kwamba amekosea sana, afai, mushriki na mambo mengine mengi. Kwa kweli haya hatutakiwi tuwe nayo, na Mola atuhifadhi na kutulinda.